Alama Media.
Leo ni siku nyingine tena, nimeona nikulete maeneo ya Zambia tena. Nimezoea kukutembeza Zambia na ukiona mambo mengi kwa kipindi changu cha Biti Mtaani. Ni mimi pia ni yule yule Ibro TZ, sijabadilika, ila leo nina jambo la kushangaza. Nilitaka nikushangaze baada ya Krismasi, ila nimeona nikushangaze leo kabla ya Krismasi na uweze kushangaa zaidi. Tumezoea kuona HBM wakiwa maeneo ya Tanzania, ila leo nataka nikuonyeshe wakiwa Zambia. Hebu angalia jambo hili hapa, wakishirikiana na Shanyan. Hawa ni wauzaji wa pikipiki ambao wako maeneo haya ya Zambia, wanazidi kuwatolea huduma watu wa Zambia na kuwafanyia mambo mengi. Wana spare part original, wana kila kitu original. Hapa ndani leo nataka niongee na watu, maana nishafika kama nilivyokuambia kwamba nitakushangaza sana, na licha ya kwamba nimemkuta na huyu kijana. Bwana, habari yako? Mambo anasemaje? Uko huku kumbe? Kwani umejificha?
Da, sijajificha mjomba, ni harakati. Unaelewa?
Umejificha bwana.
Bana mjomba, nipo.
Bwana, habari yako bwana?
Salama mjomba, habari?
Nzuri kabisa.
Fresh.
Unaendeleaje?
Ah, mdogo mdogo.
Hebu kwanza nichukue utulivu hapa. Naona lililonishangaza kubwa zaidi ni kuja kuikuta HBM, maana nimezoea nikiona Tanzania. Hii imekuwaje imekuja tena Zambia?
Hapa tumeileta hii kama branch huku Zambia. Hapa tuna kampuni kama unavyoona Shanyani na HBM. Shanyani hizo ni pikipiki ambazo tunauza huku, na kama nani spare za HBM, kama nani hizo spare part za pikipiki na pikipiki pia.
Okay. Hizo pikipiki maana nimeona Shanyani. Shanyani ni kama ile tulizoea au hii imekuja kisasa zaidi?
Hii ndo imekuja kisasa zaidi ya ile ya kwanza, bora zaidi
Okay. Nilisikia kuna vitu ambavyo mnavyo original. Sana sana kitu ambacho anaweza kupata hapa mtu kitu original ni kipi?
kama spare.
Okay, spare. Spare kama zipi ambazo ni mpya ambazo ni latest?
Yaani hapa kuna spare kwenye kampuni ya HBM ambayo ni original sana, ngoja tukuonyeshe. Kuna
Hebu tuione mtazamaji na kuonyesha spare fulani original.
hii brake shoe ni nzuri sana, tena ni ngumu, hata ukifunga unasahau siku ambayo uliweka. Hata mvua ikinyeshewa na mvua, maji yakiingia haina tatizo lolote.
Okay, kwa hiyo unaniambia hii bidhaa watu wanavyoipata itakuwa ni tofauti na zile ambazo tunazijua sisi.
Tofauti na hizi zingine.
Okay, nilisikia pia kuna oil. Watu wamesifia kwamba HBM mnakuwa na oil. Nitaka nizione hizo oil.
Tunakwaga na oil hapa, kuna kampuni ya Olex na Sinolei.
Okay. Nitaka nione ambao mnashughulika nayo sana.
Hii hapa Olex.
Okay, ndugu mtazamaji, angalia usije ukapigwa.
Hii ni oil nzuri sana. Tofauti na hizi zingine walizotoa fake. Sisi ni original. Hata hizi zingine wanazobadilisha kwa wiki, sisi hata wiki mbili mwezi inakusaidia vizuri sana bila kuleta tatizo lolote kwenye pikipiki.
Kuna udhushi nilisikia kwamba unapochelewesha oil kwenye pikipiki inapata madhara. Je, kwa hii imekuwaje mpaka pikipiki haipati madhara?
Ile nyepesi ile ndio inalotaka matatizo, lakini ya kwetu ni nzito. Hata ukiweka hivi inakusaidia sana.
Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, unayoiona hii ni oil mpya. Endelea kujipatia hiyo ili kuendelea kujisevia kwenye pikipiki yako, usipigwe pigwe ovyo kununua oil ambazo hazieleweki madukani. HBM wamekuletea oil safi ambazo zinaweza kufanya pikipiki yako ikadumu kwa siku nyingi, na ukiendelea kutumia hii nadhani utakuwa umetisha zaidi. Kingine ni vipi ambavyo mmewaletea wa Zambia kwa supply?
Na kampuni zingine tofauti tofauti, kama kuna unavyoona HBM kampuni ni vitu original sana kampuni yetu hiyo. Alafu kuna Yuao.
Tuone hiyo yuao.
Hii ni kampuni ya Yuao.
Okay.
Hii ni piston. Hii piston ukifunga ni nzuri sana. Kampuni ya Yuao ni nzuri. Lakini pia tuna piston ya
Muonyeshe mtazamaji aione kwenye kamera, asije akapigwa akaenda kuonyeshwa vitu vingine.
Yuao.
Nadhani unaiona hiyo mpenzi mtazamaji. Ukipata hiyo utakuwa ni mtu ambaye umetisha sana.
Kuonyesha na kampuni yetu sasa ambayo ni HBM.
Okay.
Hiyo ndio kitu bora zaidi, yani hiyo inakusaidia kweli.
Hebu tuione hiyo. Ndugu mtazamaji, unazidi kuona vitu ambavyo wamekusurprise HBM, wanakuletea vitu original ambavyo wewe utaweka kwenye pikipiki yako na kusahau, hutaweza kununua tena vitu vingine.
Kampuni ya HBM unavyoiona hapa, hizi links ukibadilisha, hamna ile mafundi wanasema wakikuwekea hapo subiri dakika 30 ndio anze kutembea.
Hii hapo hapo wanapokufungia unaondoka, unaanza safari unakwenda.
Yaani wewe ukiweka hii hapa ni mwendo mwendo, hakuna kupumzika.
Mwendo mwendo. Hamna kusema iungurume, hamna. Alafu pia kuna cheni.
Ndugu mpenzi mtazamaji, okay.
Kuna cheni hapa.
Angalia cheni hizo.
Hii cheni nayo ni kampuni ya HBM, ni cheni nzuri sana.
Okay. Na pia wamekuletea cheni za pikipiki HBM.
Ambayo yani ukifunga unasahau na kusahau.
Okay, hizi kuna cheni nimesafiri siku moja na pikipiki bwana, baada ya kupita tu kwenye eneo zito, basi cheni ilitoka. Hii haina tabia za kutoka toka.
Hii yani kukatika hii sio kitu rahisi. Yani hapo ujue kukatika imefanya kazi kweli. Hata wewe mwenyewe huwezi ukaikumbuka ulibadilisha lini mnyororo.
Endelea kusogea HBM kupata huduma bora na safi. Huu ni mnyororo. Kwa hapa nilipobeba mkono wangu ni mzito sana. Mkono wangu ni mzito sana. Ni kweli hata mimi na appreciate kwamba hii ni original.
Pia tuna sprocket complete ya HBM. Ambayo ina mnyororo, sprocket nini. Ndio hii hapa.
Ndugu mtazamaji, angalia usije ukapigwa, ukaenda sehemu nyingine ukapigwa bila kuona hii nembo. Hii nembo hii. Hii wanakwambia ndo original.
Hii ndio original HBM. Vitu vyake original. Tofauti na hizi zingine kampuni unaweka siku mbili sprocket inaanza kulia. Sasa hii sisi ukiweka inakusaidia sana mjomba.
Angalia hicho kitu, angalia hicho kitu usije ukapigwa.
Stadi zake. Hii ndo sprocket. Huu ndo mnyororo wa HBM.
Full package hiyo.
Full package ime nani kila kitu. Hii ndo sprocket ya mbele. Vitu original hivi.
Unapopata hizo sprocket unakuwa ukiendelea kujisevia mwenyewe.
Hata unavyoishika hivi ni nzito tofauti na hizi zingine makampuni haya wanayo waletea haya.
Hata mimi nahakikisha ndugu mpenzi mtazamaji, ni nzito, asikwambie mtu ni nzito kiasi cha kwamba mnyororo mmoja huu nabeba ni kama nimebeba mawe. Jitahidi kuwatembelea HBM wakiwa hapa Zambia kuendelea kupata huduma bora, na pia wakiwa pale gorofani msikitini wako pale, ni branch moja. Kwa hiyo nimeshangazwa na hichi kitu, nimeona niingia hapa ndani, lakini licha ya yote bwana, nimekutana na huyu bwana huyu. Bwana, nimerudi kwako bwana. Mambo ni aje lakini?
Fresh mambo.
Fresh lakini.
Fresh tu yani.
I say, na watu wengi wamekuwa na maswali kwako kwamba kwenye mziki umetoka toka, kwa nini?
Ndio. Da, sijatoka mjomba. Kama unavyojua mziki unasapotiwa na mambo mengi ikiwemo pesa. Yeah, you have to invest in music. So kwenye upande wa mziki tunafanya tu kwa muda fulani, sio kwa muda wote. I mean the entire life.
Umenisurprise sana maana hapa HBM hujawahi kuniambia kwamba uko hapa. Sasa katika maeneo ya kupita pita nimekugumia humu ndani.
Ndio hivyo, si masuala ya kiusanii, si unaelewa msanii kujificha kwingi, ila nipo hapa kwa HBM na HBM inatublandi sana na inatulea, so ni mambo mazuri kama alivyoongea blaza yetu Bujitua hapa. Tuna spare original ikiwemo za kampuni under HBM kama alivyosema kwamba hii ni branch tu, maanake headquarter ni ile ile ya pale chini gorofani. So hii ni branch ambayo tumeona, niseme CEO kaona kwamba ikikalia kwa upande wa Zambia, wa Zambia itakuwa unafuu zaidi yale masuala ya transportation kuvuka, si unajua boda ile inakuwaga ni changamoto kidogo sometimes kuvusha mzigo.
Ndio.
So hii hapa imewekwa branch ili wasaidie ikiwemo watu wa Zambia huku, hata watu wanaoenda hivi, maana kuna nchi huko mbele apart from Zambia.
Ziko maana nilikuwa nikiasikia watu wengine wanatoka black pale wakwambia, bwana tunaenda kuvusha pikipiki. Kwa hiyo sasa mambo ya kuvusha vusha pikipiki hakuna.
Na hizi pikipiki ambazo zinauzwa huku ni pikipiki ambazo zipo confirmed kwamba zipo kwa ajili ya Zambia. Ndio, kwa sababu hizi hapa zina duty kabisa.
Kwa hiyo
Zimelipiwa ZRA.
HBM wameona kwamba waje wadhamini kwanza na kwenye upande wa kuleta pikipiki Zambia, maana si walikuwa hawana branch.
Hii hapa kuhusu upande wa HBM, kama unavyoona hii ofisi ni combination ya ofisi mbili ikiwemo kampuni mbili, I mean, ikiwemo HBM na Shanyan. So this one is a combination, ila yote ina fall under one HBM. Nadhani umenielewa. Kama unavyoona mzigo mwingi humu uliosambaa ni wa HBM. Pia tuna pikipiki hizo hapo under HBM.
Ila pikipiki ndo zinaitwa Shanyan, ila zina fall under HBM. Kwa hiyo kwa wateja wetu zaidi tunaweza tukapenda tukawaambia kwamba hizi pikipiki zetu sisi zipo kwenye kategori moja na GN nyingine, ikiwemo GN ambazo zinajulikana, ambazo ni bodaboda zenye zipo zimetapakaa. Kwa hiyo spare part ni spare part ambazo zipo available, sio spare kusema kwamba ukinunua labda itakusumbua, hapana. Kama wanavyokujaga kununua pikipiki nyingine za spare nyingine, ndivyo na hizi zipo spare everywhere, kwani zinatumia spare moja na GN nyingine. So ni spare ambazo zipo. Kwa hiyo we are recommending all the customers to say once wakinunua hawatapata tabu ya spare wala nini. Ya kama mnavyoona pikipiki ni pikipiki moja imara sana. Kwanza ina shock up ambayo inaweza ikabeba mzigo positive 300 kg. Nachomaanisha ni kwamba
Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana kuliko hizi pikipiki nyingine.
ya naweza nikasema hivyo kwa sababu hata consumption ya mafuta hii ni inakula 1 liter positive 45 km. Nachomaanisha kwamba ukiweka lita moja yako unaweza ukatembea kilomita 45 positive. Positive inamaanisha inaweza zidi kidogo. Yeah, ila ni positive 45 km.
Kumbe
Na sio hicho tu, hii pikipiki imejaliwa tairi ambalo ni tairi la Shanyanyi linatoka na pikipiki kwenye box, kwa sababu hii zinakuwa kwenye box. Hilo tairi ukishafungiwa, kwa mfano hapa wakishafunga mafundi wetu, yani kuja kubadilisha unatakiwa usahau kidogo, kwa sababu wateja wetu walionunua wote yani mpaka saa hizi bado hawajaanza kuleta complaint.
Nini na nini hamna.
Kwa sababu kawaida yetu sisi mteja akishanunua, anavyokuja kununua spare part lazima tumuulize kwamba ni tatizo gani ambalo unaona kwenye pikipiki hii, ni changamoto gani unazipata. Kwa zile note huwa tunatia down, tuna pin them so that tuage tunajua tatizo la hii pikipiki ni nini.
ina maana mnafanya kwanza uchambuzi wa pikipiki, mnaangalia pikipiki na shida gani na tatizo gani mnafanya kulitatua.
Ndio sasa kufika hapa ninavyoongea hivi, yani changamoto za hizi pikipiki ni amna mpaka saa hizi. Kwa sababu ukiangalia tairi ni tairi ambalo kuna mteja alichukua mwaka jana, mpaka saa hizi anakuambia tairi sijabadilisha. Upande wa engine ni engine nzito, ni 150.18. Ni engine kubwa afu ni nzito, ila imeboreshwa kwenye upande wa mafuta, yani haina vibration ile ya kelele. Kwa hiyo ukishatia mafuta yako hapo una uhakika wa kutoboa 45 km. Ni nini kingine ambacho unahitaji Mr. Iblo?
Wow. Huyu bwana kama ninavyomjua bwana, huyu mtu nikianza kuongea naye hapa nitamaliza mambo mengi. Kwa hiyo nitaka nijue kwanza, hizi pikipiki kwa wale ambao wanataka kununua au kukopa, in fact wanawezekana kukopa au zinapelekwa cash au na mikopo ipo?
As for now nadhani wale watu wanao taka maybe kukopa ni pale ambapo wanatakiwa kwanza waje watembelee ofisi, kwa sababu this one it's a new office. Kama unavyoona tumefungua last of last month, so it simply means that kuna mambo fulani bado hayajawa confirmed very well. So naweza nikapenda kwamba niwaelezee tu wateja wetu kwamba watembelee ofisi yetu, kama sio hii hapa ya upande wa Zambia, basi watembelee hata ile branch ya ambayo ni headquarter ambayo iko pale Gorofani, ndio watapata kuelekezwa vizuri kuhusu kukopa. Na kama unavyojua ni biashara zote kwenye mkopo hatukataagi, ndio, ila ni masuala ya negotiating.
Bado narudi pale pale. Hapa kwenye mziki kuna trending nilipokea bwana. Watu wakazusha kwamba huyu bwana hatunaye duniani, amekufa. Kwa hiyo nikuja nikapata mshtuko kidogo. Kwa hiyo baada ya kutembea tembea na nini, watu wakaniambia upo bwana. Ndio maana hata nilivyokuwa sijashtuka. Ilikuwa mimi nikimbie. Kwa hiyo ili kwa mashabiki wa upande wako wa mziki unawaambiaje?
Mimi naweza nikapenda kuambia tu kwamba in this life kama unataka mambo ya kuendea vizuri, don't depend on one thing. And one thing I can tell them is that music ni kitu ambacho tunafanya tu kwa kama vile kucheza mpira. You are doing it just for fun. And ukiangalia mziki unaanza kukulipa kwa kuchelewa kidogo, na unatakiwa you invest a lot of things in music. So kama wanasema kwamba mimi nimepotea sijui nini na nini, mimi naweza nikwambia tu bado nipo na nipo kwa familia ya HBM kama unavyoona. Hii sio kampuni tu bali ni family. So you are most welcome. Unaweza ukatembelea ukapata spare parts za HBM, pikipiki, na saizi kuna pikipiki pia.
Okay, nimeziona hapa pikipiki. Kwa mfano Hizi pikipiki kuna aina ngapi? Maana wenzetu wanatuambia kuna boxer, kuna nini, kuna nini. Je, hapa kuna pikipiki aina gani na aina gani na aina gani na aina gani? Nataka nizijue.
Hapa pikipiki ambayo tunayo ni aina moja. Hela kule ng'ambo zipo aina zote. Kuna hii ingine ipo kama boxer ni Shanyani, alafu kuna kama unavyoona pale kwenye picha zipo zile skuta Shanyani, zote zile zipo kule.
Zote zile zilizopo pale zipo upande headquarters, ila kwa saizi,
Na huku kwa baadaye zitakuja, tutazileta.
ila kwa muda huu tumeona kwamba
Kwa vile ndo tumeanza, ndo tumekuja na hizi. Tunavyoendelea kuishi hapa na pikipiki tutaendelea kuleta.
Kwa tunawaambiaje watu wa upande wa Zambia? Nilitaka tuwaambie kwa lugha yao ili waweze kuelewa kwamba hapa kuna jambo moja mbili tatu. Maana tunapokuwepo hapa sio wengi watatufuatilia, maana kuna wengi wanatufuatilia. Kuna watu wanataka kuingia Zambia, huwa wanapenda kutufuatilia kwanza, wanaangalia Zambia ikoje, huwa wanaangalia kwanza kwenye media yetu, wanajua kabisa tukitaka kufanya tour tunaenda Zambia, tunaangalia Zambia ikoje, wanaangalia kwanza kwenye Alama Media. Na je, watu hawa wa Zambia wakitaka kuangalia kwenye Alama Media waweze kuangalia jambo la HBM, unawaambieje kwa lugha yao? Labda nipate kujua kwa hiyo Kiwemba, waambie kabisa wajue kabisa kwamba wasihangaike kwanza kutafuta mambo mengine, waje hapa HBM.
Apa nga balevo kwisa kwisa fya hapa karibu na shop ya kwa Manyanya, opo tulipo bale chama Honda ya kampani ya Shanyani. Na pachete opo bali ama namba uko yali songa mbati muloleshe pa mutu twalibika poster ya Shanyani na namba opo ili. Ama Honda Yesu haya yalilipira na ikwata ma document, yalilipira duty, so umuntu nangu ashita konse kwale yani free kuya mukubika fe number plate takuli ZRA nshawi. Honda ya correct mapepa bwino sana.
So mwebena Zambia don't ukuchula sana. Shanyani na HBM nabamiletele fintu fisuma sana, ama Honda, ama spare part ngefitu mwene ukufuma.
Ama Honda ama spare part, ama tire, ama tube, vintu vimwe fisuma sana.
Yeah.
Ero futi nakuli bali abaletina ati maybe mitengo kuti shaba high since fintu nafi bakale cleared kuli balere wa ku Zambia. Ifo twingatemwa kubeba fyako bati imitengo ni shimo shine na shiya ishaba kulya ku lubale lwa ku Tanzania. So hapana tupanga fe fintu mwize yakwe bati twaleta ku lubale lwa ku Zambia, abena Zambia bengakwata na bena benefit. Emkwai. So fintu fimwe fyakwe bati ni same price na ku headquarter ukuli ni ku Tanzania. Abengi bati balatina kuti batina okutandala bamona kwati limbi mitengo kuti shaba high, but ifo ningatemwa okubeba fyako bati mitengo shimo shine. So karibuni mukwate okuimwena ifintu ifisuma.
So mlebe bashani abachili ukwishiba ati Shanyani na isa mu Zambia na HBM ili mu Zambia. Kozi abengi baishiba vyati HBM mpaka twaya ku Tanzania, HBM mpaka twaya ku Tanzania. So mlebe bashani abashishi. So ndefo kuti nangu abene nangu baleisa pano beshibe price akaena muwebe ama design ya o mkwete na ne fintu fimbe fyo mkwete, so that nangu baisa bekalubana.
Okay. Ino fo ningatemwa okubebako kuli abo abashishibo ko bati ino office ni same na HBM ya ku Tanzania. Ngefo mlemona ifintu ifingi efo tukwete muno ni HBM sign yeka yeka. Ichilelanga okwebati ino office naitungililwa na HBM headquarter yabera pa Tanzania. Ngefo mlemona panse natukwatako echipampe echo chilelanga okwebati ino office ni HBM Shanyani Motor Spare Parts and Motorcycle Suppliers. So kuti batemwa kuti bakwata okututandalira kozi natukwata efintu ifingi kubikamo fye ama rings, ama pistoni, ama black shoe, fintu ifingi sana. So nga bakwata okutandalira ero bengakwata okuimwena.
Mwana mumfo mwe Zambian. So tatulefwaya another time ati oh mwambo kushupa contact bala mipela papene mwala kwata contact, mwala kwata website babomfya, so that mwaisa bafwaya pamwela no kubomba na bena. Abani filya fine twabeshi baba entai amboji entai yababene tebambi awe. So apa tulefwaya contact, tulefwaya na FB account na TikTok account apa kuti benga michita follow so that pakumone fintu ama advertisement ya shop yakaena.
Okay, chisuma. So nalapundako fe namba. Namba ya office yesu ni 077 51 55 44 1.
Pardon please.
077 51 55 44 1. Iyi ne nambara tulebomfya na pa WhatsApp. So kuli balabe ngatemwa okutucheckinga pa WhatsApp, kuti Babomfye ine fyonse fyo bengakwata ukutwipusha kuti batwipusha. We are located near Power Tools station ine yabela fye pa road, so ili fye munshila kuti bamona pali ama Honda, chiumbrella cha Shanyanyi pamulu, ichipampa cha Honda icha Shanyanyi.
And then na kuti twaumfwako issue kuli imwe. Cause pali amapiki yaletele trending pa internet. Oh, Humble G shani shani, fili shani shani namupa nangu chili shani?
Awe, awe. Tuchili boss wandi, tuchili. Tuli ne milimo apa first.
Wow. So abantu baleipusha Humble G ni muntu waupa nangu shani. So okay, we ulekonkelelako i Alama Media, Humble G is not
yet married.
Wow. Humble G hajaoa. Kwa hiyo unapozidi kufuatilia hichi kipindi bwana, Biti Mtaani, tunaendelea kufanya mambo mengi. Kwa hapa sijui nimpe nafasi, nikimpa nafasi huyu bwana ndaharibu. Hebu kwanza nampa nafasi. We need ka new song, tapali ka hit.
Awe, yalishibikwa ifwe ifintu ngefyo nachilanda ukuba ati tulechita fimo, then fimo lefibalansa fye. So ama hits yoko yali and tukabachita inform ngefyo twachita inform about HBM na Shanyanyi Motorcycle. So na masong yaleisa tukalabachita inform, so they should know all about that one. Tuchili pamo.
Nachilafa mubapeleko kadionko niwe.
Tafyabombe. Next time tukabapela, boss.
Ifyo twalachita apa ninshi ba Humble G tukabatandalila, nkesa kung'anda.
Okay, awe chisuma.
Nkesa kung'anda so that tukalande bwino. Cause apa nachiba surprised ukumona ichikulu echakulwa like so mu Zambia banono sana.
Awe bale balakula kaili ifintu fyonse fyaba ne nshita.
Banono cause ama Honda twaleshita tulelaisha like bamo balelaisha ukufuma uku, from uku balelaisha ku Tanzania yaya ku Zambia balechula sana, but now ukuchula nakupwa. HBM nabapwisha ubwafya. HBM amemaliza matatizo yote. Kwa hiyo unapotaka pikipiki kama uko Zambia, uko wapi, mlalaisha any place?
Yeah, ifwe tulalaisha cause na nomba ema business tuchaya most of the time. Bakastoma besu tabesa physically abengi due to transport, as you know. So balakwata fye ukutuma indalama pa foni, twabakakila katu.
Alama